Jina langu naitwa Engineer Lutengano Mwandambo, ni kaimu mhandisi mkazi kwenye mradi huu wa Julius Nyerere Hydropower. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa na pia kwa nafasi ambayo ametuwezesha kufanya kazi katika mradi huu muhimu kwa taifa letu. Lakini pia napenda kumshukuru Naibu Waziri wa Maji kwa kupata nafasi ya leo kututembelea katika mradi wetu. Mradi wetu mpaka sasa hivi kwa kweli unaendelea vizuri. Kazi ambazo tunaendelea kuzifanya katika mradi huu ziko kwenye hatua nzuri, na mwaka huu ni mojawapo ya mwaka ambao mvua kidogo zimepungua, na kwa sababu hiyo inatusaidia sisi kuendelea kufanya kazi kwenye mradi wetu. Maeneo mengi ambayo labda yangekuwa yameshafunikwa na maji sasa hivi bado yanaweza kafikika na bado tunaweza kufanya kazi kwenye mradi wetu. Na hatua ambayo imefikiwa kwa ni hatua nzuri, na bado tunaendelea kumbana mkandarasi ili kusudi aweze kukamilisha kazi katika wakati ambao ametarajiwa kukamilisha, pamoja na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikitokea, lakini bado tuendelee kuzikabili ili mradi wetu uweze kukamilika sawa sana matarajio ya Watanzania. Mradi unatakiwa kukamilika mwezi Juni, tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2022 kwa mujibu wa mkataba. Na mpaka sasa hivi mradi uko zaidi ya 50% kwa kazi zinazoendelea, lakini bado tunaendelea kumbana mkandarasi ili kusudi katika muda uliobaki afanye kazi na amalize kazi ambazo tunaweza kuzimaliza katika kipindi hiki. Japokuwa tumekutana na changamoto ya majanga mbalimbali duniani kama corona ambayo yameathiri baadhi ya progress ambayo tulikuwa tunaitarajia kwenye mradi huu, lakini bado tunaendelea kupambana na hiyo hali na kuhakikisha mkandarasi analiona hilo na kulifanyia kazi na kutafuta namna gani ya kupunguza, hata kama kutakuwa na uchelevu wowote upungue, ili tuweze kufikia kwa kiwango kizuri mradi wetu unapokuwa unakamilika. Wizara ya Maji na Maji ni mdau muhimu sana kwenye mradi huu, kwa sababu kama tunavyofahamu ni mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji. Tusipopata maji, manake hata tungejenga mitambo kwa kiasi gani, tungejenga kwa uzuri kwa kiasi gani, bado hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo maji ni kitu muhimu sana. Na haya maji sasa yanatoka kwenye vyanzo, kwenye vyanzo mbalimbali kwenye catchment ya bonde la mto Rufiji. Kwa hiyo Wizara ya Maji kwa kweli ina sehemu kubwa sana kuwezesha huu mradi uweze kufanikiwa. Sio kuanzia mwanzo, hata kuendelea kwake kunategemea sana kazi ambayo itafanywa na wadau hawa muhimu kwenye mradi wetu wa bonde la maji la mto Rufiji. Na maji ambayo tunategemea bwawa litapokuwa limekamilika yatakokuwa yatawezekana kukusanywa kwenye bwawa letu ni kiasi cha mita za ukubwa bilioni 33, cubic meter bilioni 33. Ni maji mengi, na tunatarajia kulingana na takwimu ambazo zipo, tunatarajia yanaweza yakakamilika au likajaa kwa muda wa vipindi vitatu vya mvua. Lakini kama ikitokea kwamba mvua zinakuwa nyingi zaidi, basi inaweza kapungua zaidi ya hapo. Lakini maji ambayo tunahitaji ni mengi, na kwa maana hiyo catchment yote ya bonde hili ni muhimu sana ili kusudi tuweze kufikia lengo la kiasi cha maji ambayo tunakihitaji. Mbali na kupatikana kwa umeme, kuna faida zingine nyingi ambazo wananchi tunatarajia wazipate kutokana na kukamilika kwa mradi huu. Mojawapo ni kwamba kwanza kutakuwa na udhibiti wa mafuriko, kwa sababu maji yatakapokuwa yakitoka hapa yatakuwa yanatoka akiwa controlled. Kwa hiyo kutakuwa na udhibiti wa mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea mara nyingi wakati wa masika kwenye bonde la mto Rufiji. Lakini pia umeme ukipatikana, ni kwamba wananchi watakuwa na uwezo kupata huo umeme na kuutumia, kiasi kwamba adha ya nishati ambayo wamekuwa wakipata Kwenye mkaa, kwenye kuni na nini itapungua, kitu ambacho tunaona kama ni faida sana kubwa sana kwa wananchi. Lakini upande mwingine ajira, wananchi watapata ajira kwa sababu tunatarajia baada ya kukamilika kwa mradi huu umeme utapatikana kwa wa kutosha na uhakika kiasi kwamba viwanda vitaweza kuwepo vingi zaidi, wawekezaji, itavuta wawekezaji wengi zaidi, na hivyo wananchi wataweza kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi kwenye viwanda, na kwa hivyo ajira zitapatikana. Upande mwingine ni kwamba wananchi wenyewe kutakuwa na uwezekano sasa wa kuanzisha hata viwanda vyao wenyewe vidogo vidogo, na shughuli za kiuchumi zitakuwa zimeongezeka katika nchi yetu. Pamoja na hayo, kuna mambo mengine ambayo ni muhimu sana pia baada kama ni faida za mradi huu, shughuli za kiutalii. Natarajia kwa sababu hili bwawa liko ndani ya hifadhi, itaongeza utakuza ule wigo wa utalii katika mbuga ya Julius Nyerere.
Ziara ya leo ni ziara ya mafanikio makubwa kwa sababu kama Wizara ya Maji, namna ambavyo tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuona mradi huu unafanikiwa, sisi Wizara ya Maji tutaendelea kusimamia vyanzo vyetu vya maji ambavyo ni vijito vidogo vidogo vinavyounganika na mwisho wa siku kutengeneza mito mikubwa miwili ambayo itaelekeza maji yake na kuungana ndani ya mto Rufiji. Na mategemeo yetu kama Wizara ya Maji, tutakuwa tumefanya sehemu yetu muhimu sana ya kuhakikisha bwawa hili linajaa maji mara baada ya kukamilisha miundombinu yake. La pia tutaendelea kuongeza nguvu kupitia bodi ya bonde la mto Rufiji kuona kwamba watumiaji maji wote wanafata masharti, vigezo, taratibu ambazo wamewekewa ndani ya mikataba yao, hasa wamwagiliaji wa mashamba makubwa, mashamba kama Kapunga Rice, mashamba Highlands, mashamba ya Madibira, lakini hata wale ambao hawako rasmi, ambao hawa ni wengi zaidi kama pale Mnazi Bay. Wote hawa maeneo ya Mbarali hasa ndio watumiaji wakubwa wa maji, ambayo sasa leo tuko hapa kwenye ujenzi wa bwawa hili la Mwalimu Nyerere, ambapo pale tunapopelekea elimu ya kuona matumizi bora ya maji katika mito ile, huwa tunamaanisha mwisho sasa hapa tupate manufaa, tuweze kutekeleza huu mradi na maji yaweze kujaa. Maji haya yakifanikiwa kujaa hapa, mitambo ambayo sasa hivi inajengwa, maana yake itazunguka na kuleta umeme namna ambavyo tunautarajia. Na umeme huu ukishakuwa zaidi ya mahitaji, maana yake hata bei itashuka. Kwa sasa hivi tumekuwa tukiathiri sana mazingira kwa ukataji wa miti, tukitafuta nishati katika mazingira ya matumizi kwenye jamii. Tunatumia zaidi kuni, tunatumia mikaa, hivyo tunaharibu uoto wa asili, tunaharibu vyanzo vya maji, wingi wa maji unapungua kwa sababu tunakata sana miti. Lakini kwa kutumia bwawa hili, maana yake wananchi wengi wataweza kupata fedha za kutumia umeme kama nishati mbadala kwa matumizi ya kawaida, sababu tayari uzalishaji utakuwa ni mkubwa. Hivyo naendelea kutoa wito kwa watumiaji maji wote kwenye mashamba ya umwagiliaji, basi tuweze kufuata utaratibu. Lengo ni kuhakikisha dhamira safi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inakamilika. Huu mradi ameurithi na ameupokea kwa nguvu zote. Mradi haujatetereka kama ambavyo wachache wanapotosha. Lakini nikiwa kama naibu waziri mwenye dhamana ya maji, nimeona kabisa hapa ujenzi unaenda vizuri, na sasa tutaongeza nguvu ya kusimamia vyanzo ili mara utakapokamilika maji yaweze kupatikana kwa wingi. Lakini vile vile, kwa sababu utunzaji wa mazingira ni sehemu pana, na sisi kama Wizara ya Maji ni wale ambao tunahakikisha kuona tunafanya shughuli kwa pamoja na wizara nyingine, lakini hapa mnufaika wa moja kwa moja ni Wizara ya Nishati, kwa sababu yeye ndio atakayekuwa mtumiaji wa mwisho. Ninatoa wito itakapofika wakati, ninaamini Viongozi wetu wa wizara wataketi pamoja kuona namna njema ya kuweza kushirikiano, mashirikiano ya pamoja, namna bora ya kuunganisha nguvu ya kifedha, nguvu ya rasilimali watu, nguvu ya utoaji wa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ili wananchi waweze kushiriki na sisi pia, na sisi tukashiriki moja kwa moja. Lengo tutunze vyanzo vya maji, tuweze kupata maji haya yawe ni maji yasiyofuata misimu, iwe ni kiangazi iwe ni masika, basi maji yaweze kupatikana. Huu unavyokamilika, ufuaji wa umeme tunasema ni non-consumptive, kwamba yale maji hawayatumii wakapunguza kina, ila wao wanatumia, wanazungusha mitambo na maji yanamwagika upande wa pili, yanarudi kwenye mto. Maana yake nini? Maana yake kwanza tayari hapa tutakuwa sisi Wizara ya Maji tumeshapata utunzwaji wa maji kwa wingi. Kwa hiyo hata hili tatizo tunalopitia sasa hivi kama DAWASA, mto Ruvu kushuka maji, tunaweza kuja kutumia maji haya baada ya ufuaji wa umeme yakarejea kwenye mto, na wenzetu wa DAWASA wakatumia kurejesha maji haya kwenye mifumo yao ya vyanzo vya uchakataji wa maji ya matumizi ya majumbani. Hivyo mitambo yetu ya Ruvu chini, Ruvu juu ikaonekana sasa inapata booster nyingine ya kuona sasa maji yanapatikana wakati wote, kwa sababu maji yatakuwa ni mengi sana, kwa sababu yameweza kuvunwa kwa eneo kubwa sana na matumizi yake hayapo matumizi ya kupunguza kina, ni matumizi tu ya kuweza kutoa nguvu kwenye mitambo na kuweza kuzalisha umeme.